Lakini umesema Fadlu anapigia hesabu nani?
Anawapigia hesabu Bravo.
Sasa ngoja niwape hii hapa, itawasaidia mbele ya safari. Simba hawana hizo story ambazo Yanga wanapiga. Lusajo huyo. Chukua hiyo, watakupeleka mbele ya safari. Simba hawana hesabu ambazo Yanga wanazipiga. Simba wao hawasemi waki na tuki.
So wamesema wao hawana calculator,
Hawana calculator Simba anasema. Yaani wao hesabu zao tayari zishanyooka.
hawahitaji kikokotoo
Kwa sababu huyo Fadlu kwanza yeye mwenyewe tu anaweza akakisha anakufunga moja alafu anafunga milango. Anaweza akaweka mabeki watatu, akamtia Karabwa, akamtia Shemalon, akamtia Abdulrazak Hamza, alafu akamweka Ngoma, akamweka Kagoma, akamweka Debora Fernandes Mavambo. Yule jamani ni katili wa mbinu yule. Yaani Fadlu ni katili kweli kweli. Ukisikia kipindi cha Adolf Hitler, jamaa katili sana yule jamaa. Yaani akiamua leo nataka nikakufunge, atakuwekea viungo wanyumbulifu kweli kweli. Akitaka leo aende kwa mtindo wa game plan yake ya kujilinda, kushambulia afu kujilinda, utaona namna ambavyo anaweka viungo wagumu. Alafu wala ajali. Kuna baadhi ya wachezaji watakaa benchi, alafu hata wala ajali. Kwa hiyo hesabu zake ni simple. Ule Bravo akienda pale akitiatia huruma, akisinzia sinzia, Simba anaweza akampasua kule kule. Alafu Constantine kwa jimba la Mkapa, Simba atakuwa tayari ashafuzu. Simba anataka pointi moja tu. Kuna watu wanasema eti Simba anataka pointi 3. Simba anataka pointi moja tu, kwa sababu akipata pointi moja anakuwa na pointi 10. Safari yao itakuwa imekwisha kuiva.
kabisa. Safari itakuwa imekwisha kuiva. Gazeti la Mwananchi lenyewe linaandika hapa, serikali ya mkoa wa kura CHAN 2025 ni wakati wa ukaguzi wa mwisho wa viwanja vya miundombinu itakayotumika kwa fainali za mataifa ya Afrika kwa wachezaji wanaocheza ligi za ndani CHAN 2025 ukipangwa kufanyika Ijumaa hii. Serikali ya Tanzania itamba kuwa imekamilisha kila kinachohitajika kwa ajili ya mashindano hayo. Bwana, CHAN tutakuwa wenyeji sisi Kenya pamoja na Uganda.
Ndio.
Kwa upande wetu sisi mazingira yako vizuri. Na hapa habari picha inaonyesha naibu waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo Hamisi Mwinjuma akikagua uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo utakaotumika kwa mazoezi kwenye fainali za CHAN.
Ya. Na ebana
Japokuwa kuna taarifa kwa majirani zetu huenda kule miundombinu bado, lakini pia nilifuatilia, alizungumza rais wao mpya wa shirikisho la soka nchini Kenya, aliwaondoa hofu la soka nchini Kenya, na wamesema watashirikiana na serikali yao vizuri, mambo yatakuwa sawa.
Kwamba kila kitu kitakuwa sawa.
Na unajua tuna mfano AFCON, tuko nchi tatu ambao tunaandaa sasa, ili yaweze kufanyika Tanzania, Kenya na Uganda, inabidi wote mkamilishe vile vigezo.
Ya. Tanzania, Kenya na Uganda. Ya.
Kama mmojawapo asipokamilisha, maana yake mnaweza mkakosa hiyo nafasi au mkasubiziwa mbele.
Ya kuandaa hiyo michuano. Yes.
Kuna kipindi ilikuwa ni kati ya Kamerun au Ivory Coast mwaka 2010 ilikuwa 17 ile AFCON ambayo ilipelekwa Misri,
Mmoja akapokonywa. Yes. Cameroon ilikuwa ni Cameroon walishindwa.
ilikuwa ni Kamerun, lakini Kamerun mpaka dakika za mwisho ilikuwa bado hawajamaliza
Yes. Hawajamaliza kuweka sawa miundombinu,
kwa sababu walikuwa mambo vizuri, matokeo yake dakika za mwisho, kwa sababu unajua Misri wako vizuri, complex zipo za kutosha na viwanja wanavyo, wakapelekwa, lakini baadaye ndio mwaka unaofuata ikarejea Kamerun.
wakanyang'anywa, wakapokonywa
Kwa hiyo ili haya situkute sisi wote tunaweka mambo vizuri, basi na majirani zetu nao waweke mambo vizuri
kabisa kabisa. Isije ikatokea bwana Kafu anapanga sasa kuanza kutupokonya.
kabisa.
Bana, jana nilikuwa nafuatilia, kuna kitu alikuwa anazungumza Simon Msuva, bwana Lusajo Frank, na hii mimi siwezi kuondoka hivi hivi nikaacha kusema.
Ndio.
Msuva anasema tunahitaji kuwa na Msuva wengi, na akawataja Kibu Dennis pamoja na Clement Mzize. Anasema Clement Mzize kwa uwezo alionao, nguvu alizonazo, kwa maana he's energetic, mchezaji mwenye energy ya kutosha, lakini mchezaji ambaye ana uwezo wa kufunga magoli, lakini ni mchezaji ambaye amejitanabaisha, mshambuliaji bora sana. Yeye pamoja na Kibu Dennis amewataja akaweka kwenye fungu moja kwamba ni wachezaji ambao wana nishati ya kutosha, pale ambapo kocha anataka wafanye nini, wao wanaenda kutekeleza yale ambayo kocha anataka. Anasema hawa wachezaji kwa umri wao, muda wao wa kwenda nje umefika. Sijui unanisikia vizuri? Huyo ni Simon Msuva. Anasema muda wao wa kwenda kusakata kandanda nje ya nchi umefika, hakuna haja wao kujifungia tena ndani.
Hakuna haja ya wao kuendelea kucheza kwenye ligi ya Tanzania. Ametajwa Mzize, ametajwa Kibu Dennis. Kwa nini unadhani ametajwa wa jamaa wawili? Kwa nini ametajwa Kibu Dennis akatajwa na Clement Mzize?
Uwezo wao uwanjani na ile bidii na kujituma kwao.
Uko sawa? Uko
Kibu Dennis amekuwa ni mchezaji ambaye ukimwangalia uwanjani hata kama hafungi magoli, lakini ni mchezaji ambaye ana energy, anajituma uwanjani.
ndio. Anakuofa vitu vyote uwanjani. Kwa kila mwalimu akija anataka kuwatumia wa jamaa. Sasa Simon Msuva amesema tunatamani ili timu yetu ya taifa iwe na wachezaji wengi wanaoenda kucheza nje ili tuweze kupata exposure, tukija tuwe na ari na nguvu mpya, lazima waende wakacheze nje. Sasa issue inakuja
Lakini kwa Clement Mzize aliwahi kutabiriwa na aliyekuwa kocha wa Yanga Mwinyi Zahera, alisema kwa uwezo alionao huu mchezaji anaweza cheza hata ligi ya Ufaransa,
Mwenye Zahera, yes kabisa, na baadhi ya timu za Ufaransa,
akataja Olympique Marseille,
Marseille, kina Montpellier, matimu mengi yalitajwa Ufaransa, lakini kuna kipindi watu wakafikiria masiara. Clement Mzize alishawahi kutakiwa na Watford ya Uingereza ambayo inashiriki Championship, Watford ambayo ilishawahi kushiriki ligi ya Canada, England, tena kwa ubora mkubwa.
na sio mbali sana tu, misimu kadhaa nyuma hapa Watford ya kina Ismaila Sarr ambayo hivi sasa ipo Crystal Palace
Yes, juzi tu na unashangazwa eti wachezaji hao wenye ubora. Kuna kipindi nakumbuka kwenye AFCON iliyopita Clement Mzize hajajumuishwa kwenye timu ya taifa. Wewe ulimuona? Hajaitwa kwenye timu ya taifa. Na wakati kwangu mimi leo hii unaweza kusema Clement Mzize ndio top striker tulionayo kwenye nchi. Ameshapita hapa Samatta, ambaye Samatta tunajua uwezo wake, anatoka winga, anafanya nini, ameshafanya mambo yake makubwa. Ametoka hapa John Raphael Bocco. Sasa mrithi wa John Raphael Bocco ndio Mzize ule pale ameshapatikana, hauwezi ukamuignore kwenye timu ya taifa. Leo hii mimi natamani Yanga, hata kama Yanga ni timu bora Afrika kwa sasa, hebu wakubali ofa hizi zinazokuja, wachezaji waende nje wakacheze matimu makubwa makubwa, ilete heshima.
kwa manufaa ya taifa.
Mfano let's say labda leo Clement Mzize ameenda labda Ufaransa, si ndio? Anatangazwa, mpira unatangazwa kule na watangazaji commentators wa kule, au labda ameenda ligi ya Uingereza kule, anatajwa now the ball is Mzize, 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 now Mzize, Mzize, alafu akishatangaza goli pale, Mzize, a man from Tanzania, he played in Africa Sports Club from Tanzania. Yani inatajwa Yanga alafu inatajwa Tanzania. Wewe unafikiri si raha hiyo bwana?
Na hapo mpaka mtangazaji akumbuke
Anakumbuka watangazaji.
mpangia cha kuzungumza
Haya, mara Kibu Dennis. Kibu anatajwa amegusa mpira. Now Kibu Dennis, Kibu Dennis, Prosper Kibu Dennis, Kibu Dennis. Akishatangaza goli wasikia Kibu Dennis. Anaanza kutaja profile yake. He played Mbeya City. Alafu anasema alicheza Simba, wanataja pale from Tanzania. Si ni raha hiyo bwana? Waachie wachezaji waende.
kabisa. Gazeti la Mwana Sport lenyewe limeandika hapa, mastaa Yanga wawekewa mzigo wa maana mezani, mara amvuta kiungo Simba, Fadlu akubali mziki wake. Wana kiungo mwingine Simba wanatafuta kiungo,
Wanatafuta kiungo.
kwani waliopo hawatoshi.
Bwana amesema kiungo namba ngapi?
Hapa elezwa hajataja namba yake,
Simba anatafuta kiungo namba 10 kumuongezea, kumtiatia ndimu nani huyu Jean Charles, lakini pia anatafuta kiungo pia namba 8.
lakini wengi ambao naona wanahusishwa ni viungo namba 6,
Namba 6 sitari wana Okejefa, wana Kagoma. Wanataka namba 8 kwa ajili ya kwenda kumchagiza Deborah Fernandez pamoja na Fabrice Luamba Ngoma, lakini pia wanataka namba 10 pia.
mtu kupiga box to box.
Yes. Fadlu wanaangalia zaidi kupata balance ya timu na wako kwenye project. Simba sasa hivi hawajali riski ya hasara watakayoipata kwenye kutoa pesa. Wanachowaza wao ni kuona project yao inafanikiwa to the future. Unaelewa vizuri? Umenipata vizuri?
Nimekupata vizuri.
Na unajua yote hayo yametokana na Yanga kuanza vibaya kwenye michuano hii ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Yaani yote yametokana na hivyo. Kwa hiyo jaribu kukaa kwenye calculator yako pale mezani sasa hivi, unaanza kupiga hesabu kwamba Young Africans ana pointi zake 4, ambazo hizo pointi 4 amezipata katika mechi 2 zilizopita.
Lakini mechi zake mbili za kwanza alipoteza na akitoka sare.
Yaani kifupi alama 4 amezipata kutoka kwa TP Mazembe,
Sasa TP Mazembe, yani hizo ndo kaziokota kwa TP Mazembe. Yaani TP Mazembe ndo kamnufaisha Yanga Afrika. Mazembe ndo kamfungulia Yanga Afrika njia.
na ndio amemtoa Yanga chini,
Na ndo aliyomtoa Yanga shimoni akampandisha juu. Kwa hiyo Yanga lazima kabisa yeye akashuka pale ambako alikuwa Yanga Afrika.
yeye akashuka pale alipokuwa Yanga.
Kwa hiyo ukipiga hesabu haraka haraka za mezani inawezekana, kwa sababu kama pointi 4 hizo Yanga amezipata kwenye hizi mechi mbili tena kwenye timu moja tu TP Mazembe, alafu alikutana na Al Hilal Omdurman, Yanga wakiwa hohehahe, Yanga wakiwa wanapumulia mashine kweli kweli, wakitoka kupasuka kwa Tabora, wakitoka kupasuka kwa Azam FC, Yanga hao wakiwa wanashinda kigoli kimoja kimoja kwenye ligi ya kandanda Tanzania bara, wakashtuka pop, ndo hapo wakaanza kutengeneza timu. Kwa hiyo hesabu zao ziko hivi: Young Africans akimpiga Al Hilal akichukua pointi 3 anakuwa na pointi 7. Young Africans akitua Dar es Salaam akimpiga kikosi cha timu ya MC Alger anakuwa na pointi zake 10. Moja kwa moja Yanga tena ndio hivyo, shughuli yao imekwiva. Kwa sababu akimpiga MC Alger it means kwamba MC Alger atakuwa ameshapungukiwa. Yeye atakuwa bado anabaki na pointi zake 5. Unaelewa eh? Na huyo MC Alger sasa ataenda kucheza na TP Mazembe, si ndio? Sasa Mazembe naye anataka kuponea hapo kwa MC Alger. Kwa hiyo kila mmoja anataka kupona kwa mwenzake. Kama endapo Mazembe atapigwa na MC Alger, MC Alger atakuwa na pointi 8. Yanga hao wana pointi zao 10, Yanga atakuwa amekwisha enda. Kwa hiyo Al Hilal anachosubiria yeye ameshamaliza mchezo. Anasubiria tu kukaa pale kileleni. Kukaa pale kileleni ndio story yake kubwa. Lakini Young Africans yeye hatakiwi kufanya story yoyote. Sasa hivi hatakiwi kufanya chochote, kuwaza chochote zaidi ya kushinda mechi zake hizo mbili. Kama itatokea sare na huko mbele ya safari labda sare mechi moja, well and good, lakini Yanga nguvu yao kubwa sasa hivi wanachotakiwa kufanya ni kuhakikisha wanashinda hizo mechi mbili. Yaani hizo do or die.
Na wakitoa sare mzigo utazidi kuwa mkubwa, kwa sababu ukiangalia Mazembe na alama 2, yeye ana alama 4, na maana ukitoa sare unakuwa na alama 5.
Yeah. Yes.
Lakini wakati unatoa sare na Al Hilal, MC Alger akishinda anakuwa na alama 8, maana yake unakuwa na alama 5.
Yes.
Sasa mechi ya mwisho itakuwa ni ngumu zaidi, kwa sababu utahitaji ushinde, sio tu ushinde, itabidi ushinde kwa idadi ya magoli, kwa sababu wewe utakuwa na alama 5, umetoa sare.
Ndio.
Alger akishinda kwa TP Mazembe anakuwa na alama 8.
Ndio.
Sasa ili uweze kumtoa pale katika nafasi ya pili, uwe kwa sababu ukishinda utakuwa na wewe na alama 8. Tutakuja pale tutaangalia kama msimu uliopita
Head to head. Na ukiangalia head to head, head to head ya Yanga waliofanikiwa, head to head Yanga waliofanikiwa ba ni ile ya CR Belouizdad.
na ndio goli 4.
Yanga alienda kupasuka kule Algeria katika uwanja wa Julai 5 goli 3-0. Metacha akiwa golini, si ndio? Young Africans wakakatiwa tamaa na nyie wachambuzi, Young Africans wakakatiwa tamaa na nyie mashabiki. Yaani shabiki wa Yanga mwenyewe akiwa anakunywa kahawa ipanda, anajua tushapasuka 3. Kwenda robo finali itakuwa issue. Lakini Young Africans wamekuja kufanya comeback katika uwanja wa Benjamin Mkapa na tena walisuasua sana dhidi ya Al Ahly pale katika dimba la Mkapa, wakatoka sare ya 1-1. Pacome Zouzoua anasawazisha, unakumbuka. Young Africans hao wanasafiri hadi kule Ghana, wanamfuata Medeama. Pacome Zouzoua tena anaokoa pale balaa, anasawazisha, ngoma inakuwa msawazo. Yanga ndo wakaanza kufufukia hapo. Unaona bana, CR Belouizdad anakuja katika dimba la Benjamin Mkapa. Yanga anasema hatutaki story yoyote, hatutaki habari yoyote, habari yetu sisi kubwa ni kumfunga huyu jamaa goli nyingi alafu tukazuia pia. Oya, wale CR Belouizdad walikuwa bora, sio walikuwa wabovu, unajua eh. Young Africans walimpasua yule jamaa goli 4 safi kabisa, alafu wakafunga milango wavu wao hawajatikiswa. Yanga wanaenda robo finali. Robo finali Yanga wanaenda huku akiwa ameanza kwa pointi 2 tu. Kwa awamu hiyo ameanza kwa pointi 1. Al Hilal Omdurman wanafungika. MC Alger pia wanafungika. Yanga yagusa achia twende kwao imeshajipata. Sasa hivi zinapigwa pasi 1 2 3 4 5 goli. Alafu tunafanya mashambulizi ya kushtukiza kwenye lango lako. Yaani Yanga hawana story yoyote sasa hivi zaidi ya kushinda hizi mechi mbili. Yaani wakishinda hizo mechi mbili wanaenda robo finali. Na Yanga wakishindwa kwenda robo finali, mimi nitaona kama vile Yanga wanapiga hatua nyingine 5 kwenda nyuma.
Wanakwenda mbele kisha wanarudi nyuma kwa
Watakuwa bado hawajafikia rekodi za Simba, iko wazi.
hii sasa ni sawa na kwenda mbele kwa kunyata, alafu unarudi nyuma kwa kukimbia.
Kabisa. Yaani ndio ile unatembea kidogo kidogo tukinyatanya.
Kidogo kidogo tunatamani kuingia robo fainali, tunatembea kidogo,
Oh, kidogo kidogo tukinyatanya. Ite kama ni kuingia robo finali.
tunatamani ndio
Sasa hii inamaanisha kwamba Simba alienda robo finali mtawalia 5, 4 za CAF Champions League, 1 ya Confederation Cup. Na katika hizo alizokuwa anaenda Simba,
ile ambayo alitolewa na Orlando
na kila akitolewa na Orlando, alitolewa na Orlando, Orlando akafika finali.
na ilikuwa penalty, alitolewa na Kaizer Chiefs, Kaizer Chiefs akaenda fainali na Al Ahly ya Misri
Na kwa penalti. Akaenda finali. Kwa hiyo mdomo wa Simba kwenda au mguu wa Simba kwenda finali au nusu finali ilikuwa tu ni yeye mwenyewe. Sababu timu zote ambazo alishindwa kuzifunga ziliweza kufika hiyo hatua. So to me, Young Africans wanapaswa kuwa na hiyo consistency kama ambao wenzao Simba walitengeneza. By the way, sio rahisi ku maintain, lakini lazima uforce iwe hivyo. Sababu ukidondoka ina maana sasa utakuwa unaweka, unaingia na kutoka, unaingia na kutoka. Yaani utakuwa huna uhakika na kile unachokifanya. Kwa hiyo lazima waweke nguvu ya kutosha. Benchi la ufundi najua lina utulivu, najua wachezaji wa Yanga sasa hivi wana utulivu sana, najua viongozi wana utulivu, najua kila mchezaji sasa hivi akili yake ni kutaka hizo pointi 6 ili aweze kumaliza.
kabisa. Na wakati Yanga ukijiandaa kuondoka hapo kesho saa 10 alfajiri.